Hivi karibuni Jeshi la Kujenga Taifa lilitoa wito wa kuwaita vijana waliohitimu elimu ya kidato cha sita kwa shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya mujibu wa sheria kwa mwaka 2023. Kufuatia wito huo, kumezuka na sintofahamu na taharuki kubwa kwa jamii ya Watanzania mara baada ya kupata taarifa zenye uchochezi na taarifa zenye kuchafua taswira ya Jeshi la Kujenga Taifa. Watu wenye nia ovu kwa kutumia mitandao ya kijamii wameweza kueneza habari za kizushi na habari za uongo ambazo zimeweza kuwatia hofu wazazi, walezi pamoja na vijana hao walioitwa kujiunga na mafunzo ya mujibu wa sheria. Hivyo basi, Jeshi la Kujenga Taifa linatoa rai kwa umma wa Tanzania kuzipuuza taarifa hizo za uzushi ambazo zimekwenda kuleta taharuki kubwa kwa Watanzania, kwani mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yameandaliwa kwa ajili ya kuwajengea uzalendo, kuwajengea ukakamavu, lakini pia vile vile kuwapa ari vijana wetu wa Kitanzania katika kulipenda taifa lao na kulilinda nyakati zote. Sote tunafahamu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likitoa mafunzo ya mujibu wa sheria pamoja na mafunzo ya kujitolea kila mwaka kwa vijana wa Kitanzania kwa lengo la kuwajengea uzalendo, kwa lengo la kuwajengea ukakamavu, kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, mila, desturi na tamaduni za Kitanzania. Na katika kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanayotolewa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa yanawafikia walengwa kwa kuzingatia silabi iliyoandaliwa kwa makundi yote mawili niliyoyataja, kundi la mujibu wa sheria na lile kundi la kujitolea, ni kwamba Jeshi la Kujenga Taifa limeweka utaratibu mzuri, na katika makambi yote ya Jeshi la Kujenga Taifa kuna baba walezi na kuna mama walezi, yaani patron na matrons, ambao wamekuwa karibu na vijana hawa tangu wanaporipoti makambini, wanapokuwa katika mafunzo yao na hatimaye wanapokwenda kuhitimu. Na endapo ikabainika kwamba mmoja ya wakufunzi walioko katika makambi yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa wamekwenda kinyume ama kukiuka maadili ya malezi ya vijana, wamekuwa wakichukuliwa hatua za kinidhamu pamoja na za kisheria, ikiwemo kuondolewa katika malezi ya vijana. Lakini pia vile vile Jeshi la Kujenga Taifa kwa kushirikiana na mamlaka nyingine nchini Tanzania zimeendelea kuwabaini watu wenye nia ovu na wenye kuchafua taswira za majeshi yetu, hali ambayo inakwenda kudhoofisha mafunzo haya na hatimaye kwenda kuondoa ustawi kwa taifa. Watu hao wamekuwa wakichukuliwa hatua kali za kinidhamu na kisheria. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele anapenda kuwatoa hofu wazazi, walezi pamoja na vijana walioitwa kujiunga na mafunzo ya mujibu wa sheria kwa mwaka 2023 kwamba Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu salama kabisa na ni sehemu ambayo vijana wetu wa Kitanzania wanapita kwa ajili ya kuweza kujengewa uzalendo, kupewa ukakamavu na kujengewa ile hali ya utaifa, hali ya kuipenda nchi yao na kuilinda nyakati zote. Aidha, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa anaendelea kuwasisitiza wale vijana wote walioitwa kuendelea kuripoti katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa tarehe walizopangiwa, kwani mafunzo yao yataanza mapema kabisa mwezi huu wa sita katika makambi yote ya kimafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.